Utaona ni namna gani kwamba serikali imekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kila Mtanzania hakai katika giza. Kama ripoti ambavyo inasema milioni 600 Afrika bado hawajaguswa na umeme, lakini naamini kwa spidi hii ambayo tunakwenda nayo, kwa umoja huu ambao tunakwenda nao, kwa kikao hichi cha mpango kazi ambacho kimekaliwa na leo tutatolewa tamko, naamini mpaka ikifikia 2:30 hakuna Mtanzania ambaye tunakuwa tunazungumzia masuala ya umeme. Sasa tunazungumzia maendeleo mengine. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tuipongeze serikali, lakini tuwapongeze huu Umoja wa Afrika kwa kuweza kuona mkakati thabiti wa kuweza kuweka matumizi sahihi ya nishati. Naamini hii ni fursa kwetu, na mimi nikwambie tu kwamba kama utaitumia vyema fursa hii ya mkutano huu na baada ya mkutano, naamini utakuwa umepata kitu kikubwa sana. Kuna fursa za wazi ambazo zinaonekana sasa hivi kipindi mkutano unaonekana, alafu kuna zile fursa za mipango ambayo inafuata baada ya mkutano. Fursa za wazi kwanza ni wajasiriamali kuweza kunufaika na mkutano huu. Wageni ni wengi Dar es Salaam, biashara zitafanyika, lakini mzunguko utakuwa mkubwa wa fedha, watainuka kiuchumi, lakini zile fursa ambazo ziko katika mipango zitakuja kuonekana baadaye, kwa sababu tunaamini kabisa mgeni njoo mwenyeji apone. Baada ya mkutano huu leo tutasikia mambo mazuri na makubwa kutoka kwa marais wawili wa fedha katika nchi yetu.
Sawa, tumsikilize alichozungumza jana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Tusikilize kile ambacho alizungumza jana kwenye mkutano huo wa Energy Summit. Alafu baadaye uje kumsikiliza mkurugenzi wa TANESCO vile vile tunaye hapa. Anakuja kutueleza mkutano huu na mambo mengine. Na usikia hotuba konki.
Nice.
Mbona hivyo? Ngoja tuende hapo.
Kubwa ambayo nchi yetu imeweza kufanya ni uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la nishati safi ya kupikia, ambapo Mheshimiwa Rais ametambulika duniani kama champion, kama kiongozi katika eneo hili la nishati safi ya kupikia, na Tanzania pia tumeonekana tumekimbia, tuko mstari wa mbele katika utekelezaji wa jambo hili, ambapo sisi imekuwa miongoni mwa nchi chache ambazo zimeonyesha mfano. Kwa mfano, sisi tayari tumetengeneza mkakati wa utekelezaji wa swala la nishati safi ya kupikia, mkakati unaotupa miaka mpaka 2034 kuweza kuwahamisha Watanzania wote kutoka kwenye nishati isiyokuwa safi kwenda kwenye nishati safi. Kwa hiyo mambo hayo matatu pamoja na maeneo mengine, kwa mfano Tanzania kuweza kuondokana na mgao wa umeme ni jambo jingine ambalo limepeleka signals, limepeleka ujumbe kwa mataifa mengi ya Afrika juu ya uwezo na dhamira ya serikali ya Tanzania ya kuweza kuwafikishia wananchi wake umeme wa uhakika na kuondokana na matatizo na changamoto nyingi za umeme ambazo zimekuwepo. Sasa mkutano huu unatuongezea nini? Mkutano huu unatuhakikishia kwamba ikifika mwaka 2030 Watanzania wote 100% wataweza kufikiwa na miundombinu ya umeme na wataweza kupata umeme. Lakini katika kipindi hicho Watanzania ambao umeme umeingia ndani ya nyumba zao wasiwe chini ya 75%. Pia katika kipindi hicho tunataka zaidi ya 75% ya Watanzania wawe tayari wamepata nishati safi ya kupikia, ili tunapofika 2034 waliobaki waweze wote kupata nishati safi ya kupikia kama tulivyojipanga. Kwa hiyo tunaamini mkutano huu ni fursa muhimu kwa nchi yetu na utatuacha na moja, tumetengeneza mahusiano makubwa na wadau mbalimbali walio katika mkutano huu. Hapa tuna sekta binafsi, hapa tuna washirika wa maendeleo, hapa tuna watafiti, hapa tuna mabenki. Wote hawa kwa umoja wetu pamoja na jitihada za serikali tunaamini kwamba itatufikisha mahali ambapo tutaweza kutoa umeme kwa wananchi wetu.